Tunaposema mtu amepewa kibali na Mungu, cha kwanza, huwezi kupata kibali ikiwa hakuna jambo fulani ulilofanya. Mpaka mtu anapata kibali, kuna jambo fulani umefanya jema linalofurahisha yule mtu, linalofurahisha huyo muhusika, ambaye mwisho wa siku baada ya kuona umempendeza anakupa kibali. Ukishapata kibali kwa Mungu, cha kwanza unafunikwa na utukufu, unajaa utisho na neema nyingi. Ile neema na utukufu na kufunikwa na nguvu ya Mungu na kuwa imekufunika, huwa mara nyingi inaweza ikafanya watu wengi wakukubali, wakufuate. Lakini wale wanaokuwa nakufuata ni wale wanaotambua kwanza uwepo wa Mungu wako, huyo Mungu wanamkubali huyo Mungu. Jambo la pili, wanakuwa wanakufuata kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako na kwao kiwepo, ili neema iliyokufunika wewe na wao wanataka washiriki angalau ule uwezo, wamjue huyo Mungu aliyekufunika, lakini pia washiriki ule uwezo uliokuwepo ndani yako. Lakini jambo la pili, kufunikwa na Mungu, kukubalika na Mungu hakumaanishi utajaza maelfu ya watu. Si kila mtu anayejaza watu kwenye majukwaa, kwenye makanisa, kwenye mikutano na maeneo mengi, kukubalika na watu mitandaoni, iwe wapi, ni amepata kibali kwa Mungu. Hili jambo ni watu wengi linawapoteza, ni kwa sababu hawajui. Kukubalika na Mungu sio tu kujaza watu. Kuna watu walijaza, kuna watu walikubalika na Mungu, lakini walipokubalika tu na Mungu, Mungu alipowapa kibali, ndipo ambapo watu walipukutika. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika Mathayo sura 7 mstari wa 13, na hapo patakuwa anasema jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, lakini mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nayo wengi watataka lakini wasiweze. Katika Isaya mstari wa 38 mstari wa 5, katika Isaya sura ya 35 mstari wa 8 anasema hivi, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu, wala asiye haki yoyote hatapita katika njia hiyo, kwa maana itakuwa ni kwa ajili ya hao wasafirio tu. Kwa asiyekuwa na haki hatapatikana katika ile njia. Kwa sasa ni kwamba kizazi tulichonacho na watu wanajua, mtu ukishakuwa na wafuasi wengi, ukishakuwa unafuata na kundi kubwa la watu, wanaamini hapo ndo umepata kibali kwa Mungu. Nataka nikwambie, kujaza maelfu ya watu sio tafsiri ya kwamba umepata kibali kwa Mungu. Unaweza ukawa umefurahisha mfalme wa dunia hii ambaye ni Shetani. Baada ya kuona umefurahisha, akakuletea watu, akakujazia watu kwenye mikutano, kwenye majukwaa, ukawa maarufu kwa sababu umefanya kila ambacho mfalme Mungu wa dunia hii amekipenda, umefurahisha. Nimekuambia hivi, Mungu hatoi kibali bila kazi fulani njema kupata. Sawa na mtu anaposema ubarikiwe. Mtu anaposema ubarikiwe, sometimes lazima uulize nibarikiwe kwa kazi ipi? Kwa sababu huwezi kubarikiwa bila kufanya jambo fulani ambalo litafanya hiyo baraka ije. Baraka sio kitu tu cha kumbariki mtu. Ndio watu tunatumia tu barikiwe kama tu salamu, ni mazoea, lakini kimsingi huwezi kubarikiwa bila kuwepo na jambo fulani linalokuwa linashawishi ile baraka kuja. Vile vile hata kibali, huwezi kupata kibali ikiwa hakuna jambo ulilofanya lililofanya kibali kije. Kwa sasa nirudi hapa. Kuna wasanii, kuna wahubiri, kuna manabii, kuna mitume. Haimaanishi kujaza watu kwenye mikutano yako, kwenye mahubiri yako, kwenye nyimbo zako, kuwa na wafuasi wengi, haimaanishi umepata kibali kwa Mungu. Naomba watu wa Mungu muwe mnaelewa. Nimekuambia jambo la kwanza, huwezi kupata kibali ikiwa hakuna kazi uliyofanya inayosukuma kile kibali kije. Mtoa kibali ni Mungu. Mungu mpaka akubali anataka kufanya nini? Biblia inasema katika Mathayo, Yesu baada ya kubatizwa alipotoka katika yale maji, ndipo mbingu zikafunguka, Roho wa Bwana kwa mfano wa hua akashuka ndani yake, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Manake ni mwanangu ambaye nimemkubali, amepata kibali machoni pangu. Baada ya nini? Baada ya tukio fulani kufanyika. Unaona, huku nyuma Mungu alikuwa bado hajaongea, lakini baada ya Yesu kuibuka kutoka majini baada ya kubatizwa, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye, kwa sababu Mungu amempa nini? Kibali baada ya tukio fulani. Lakini pia wakati mwingine ukishapata kibali, baadhi ya watu wataondoka, kwa sababu nguvu inayokuwa inakufunika, ule utukufu unaokuwa unakufunika, hautasapoti kila aina ya mtu mchafu kukusogelea. Yesu alikuwa amepata kibali mbele za Mungu, alijaza maelfu ya watu, alijaza mamilioni ya watu, lakini kuna mahali ukisoma katika Yohana sura 6 mstari wa 66, Biblia inasema kwamba alipozungumza yale maneno, wengi wao walirudi nyuma, wasiambatane naye tena. Baada ya Yesu kuzungumza maneno fulani, watu walirudi nyuma, wasiambatane naye tena. Ni nini? Ukishakuwa na kibali mbele za Mungu, ndiyo watu wanaweza kajaa kwa ajili ya kutaka mikate, aidha muujiza, Au kutaka kujua ule utukufu unaokufunika ni nini, wakavutwa na ile nguvu inayokufunika. Lakini wale watu hautabaki vile. Mambo mawili, kati ya mambo mawili lazima jambo moja litokee. Cha kwanza, hawa watu waliokufuata kwa sababu Mungu amekupa kibali, lazima wabadilike tabia zao, ili mradi wataendelea kukukubali, kukufuata, kukusikiliza kwa wafuasi wako, lazima wakubali. Kati ya mambo mawili moja litokee. Jambo la kwanza, wabadilike kwa sababu ya ile neema na ule uthibitisho waliothibitisha kwako kwamba ni kweli kinachokufunika ni Mungu. Watabadilishwa tabia zao na matendo yao, mwisho wa siku watabadilika, wanakuwa watu wema wenye haki. Jambo la pili, ikiwa watashindwa kubadilika, hawataambatana na wewe. Lazima au wanakuwa wamefuata tu muujiza, lakini hawataki ile baraka au yale maisha, ule mfumo uliosababisha wewe ukabadilika. Kwa kivyovyote vile utakavyotaka na wewe kuwabadilisha wale watu, kuwapa maneno yatakayowabadili tabia zao, kubadili maisha yao, kubadili aina ya muonekano wao, tabia zao, yatafanya waondoke, wakutelekeze. Wale tunasema wamekuja kwa sababu wamefuata mikate, hawajafata neema ya Mungu iliyo ndani yako. Ni wataka miujiza, lakini hawamtaki Yesu anayesababisha miujiza. Kitu ambacho ni tofauti na mitume na manabii wa leo. Unakuta wanajaza wafuasi wengi, lakini ona katika jamii hakuna badiliko lolote. Wanajaza wafuasi wengi, wanakubaliwa na viongozi. Ona aina ya viongozi ambao wanawafuata kwa mitume, wanawakubaliana na mitume, lakini unakuta tabia zao za ukatili hawaachi, kula rushwa hawaachi, mauaji hawaachi, tabia chafu kwenye taifa, mauaji na tabia nyingi za hovyo zinazosababisha na uovu wa watawala hazibadiliki, hamna kinachobadilika. Wakati hao watu wanaenda kwa mitume na manabii, wanawasapoti kazi zao, mitume na manabii wanaenda kwenye meza zao watawala, wanakaa nao. Ni kitu gani ambacho wanakuwa wanajifunza kwa manabii? Ni kitu gani wanakuwa wanajifunza manabii kwa watu? Ikiwa utakubali kuambatana na mtu, lazima mmoja ashuke, mmoja pande. Maana yake nini? Kama mnaambatana mwizi, mmoja lazima abadilike. Aidha mwizi aache wizi, au wewe uache tabia yako ya uaminifu uingie kuwa mwizi, urafiki utaendelea. Vivyo hivyo kwa mitume na kiongozi yoyote na mtu aina yoyote duniani, ili mradi wewe ni taa, ukisogelea nuru au nuru ikisogelea giza au giza likisogelea nuru, ujue kimoja hapo kinatakiwa kibadilike. Cha kwanza lazima giza liondoke. Lakini kama huyu mtu, huyu nabii, huyu anayefuatwa na wafuasi wengi, anayekuwa na watu wengi, habadilishi jamii inayofuata, basi jua naye ni giza, ila anatembea kwa kivuli cha mimi ni nani? Ni Mkristo. Anatembea kwa kivuli cha mimi ni mcha Mungu. Katika Mathayo 7:21 anasema, si kila nitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye azitendazo kazi zangu. Na hao mtawatambuaje? Mathayo 7 pale juu anasema mtawatambua kwa matendo yao. Kwa matendo yao. Matendo yao ni nini? Matunda yao ni nini? Ni tabia za wale watu wanaokuwa wanawafuata hao watu, wanaokuwa wanakuwa pamoja na hao watu. Nini kinakuwa kinatokea? Lakini jambo la tatu ambalo ni la mwisho kwenye ufafanuzi ya kwamba si kila kukubaliwa na watu ni Mungu amekupa kibali. Unaweza kukubaliwa na watu kwa sababu shetani umemsujudia amekupa kibali, au Mungu umempendeza Mungu, matendo yako, tabia zako zimefika mbele za Mungu, zimenyoka, Mungu ndipo anakupa kibali. Nitaenda kusoma kitabu kimoja katika Yohana sura 6 mstari wa 66, lakini nitaanzia 65. Neno la Mungu linasema hivi, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Hakuna mtu anaweza kuja kwangu, kuwa mfuasi wangu, kuwa mwanafunzi wangu, kuwa ni mtu wangu isipokuwa amevutwa na nani? Na Baba. Kile kuvutwa na Baba ni nini? Ni ule moyo ulio kwa huyu mfuasi unakuwa ni sambamba na ule moyo wa kiongozi. Maanake kinachokuwa kimemvuta huyu mtu kumfuatilia mtu fulani, kumfuata yule mtu, kumpenda na kujitiisha chini yake, ni ule moyo alionao. Anaona yule pale akiwa mbele yangu ataenda kufanya kile kilichoko ndani yangu kitimilike, kiwe kamili. Kwa mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na nani? Na Baba. Kitu gani kinatokea sasa? Katika 66 anasema hivi, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu akamwambia, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Unaona sasa hapa kuna aina ya makundi mawili. Kuna makundi wote walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini kuna maneno aliyozungumza Yesu akitaka wafanye jambo fulani ambalo limefanya Yesu akitaka wafanye jambo fulani ambalo ile jambo ndio limefanya Yesu awe na utukufu, Yesu awe na kibali kwa Mungu. Sasa anapokuwa anawaelekeza maagizo, unakuta watu wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza Liliondoka lisiambatane na Yesu tena. Kundi la pili ndo la kina Petro, wachache ndo wakawa wamebakia. Yesu akaanza kuuliza, je, na nyinyi mnataka kuniacha? Manake niko tayari nibaki peke yangu, lakini lazima unayenifuata uwe na tabia kama nilizonazo. Lazima uonyeshe lile badiliko. Unakuta Petro kwa uelewa mkubwa anasema twende kwa nani Bwana, kwa sababu sisi tumeamini neno lako na tumefanya uchunguzi, tumethibitisha kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe unayo maneno ya uzima. Unaona, Petro hakufata muujiza, alifata yale maneno ya uzima yanaweza kuingia ndani yake, akawa na uzima, akawa na ile neema iliyoko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa mtu wa Mungu, nataka nikwambie, usidhani kila kukubaliwa na watu ni kibali kwa Mungu. Kumbuka Yesu wakati amepandishwa juu ya mlima mrefu, akaonyeshwa fahari yote ya dunia, alafu shetani akamwambia, ikiwa utanipigia goti, ikiwa utanisujudia, mimi nitakupa fahari yote ya dunia hii, kwa maana mimi humpa yote nimpendaye. Maana yake nini? Pointi ya msingi inabaki pale pale. Huyu anayekuwa amekupa kibali ni Mungu au ni shetani? Kwa sababu wote wanao nafasi ya kumpa mtu kibali. Tukienda kwa waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, kwani wakina Diamond hao ni watu wamekubaliwa na Mungu? Wana wafuasi wengi, wanajaza maelfu ya watu. Akina Ronaldo, sio akina Messi, wacheza mipira. Hao unaona kabisa ni watu ambao ni wapo upande wa shetani, hawamwamini Mungu kabisa. Sometimes wanasupport ushoga, lakini ni watu wanajaza maelfu ya watu kupita hata watu wanaoimba gospel. Je, ni tafsiri kwamba na hao wamepata kibali kwa Mungu? Kwa hiyo nataka mtu wa Mungu huu unaelewa. Huu unaelewa. Sio kujaza watu, kufuata na watu wengi, kujaza watu kwenye mikutano, kwenye kanisa, kukubalika kuwa na mashabiki ni tafsiri ya kwamba Mungu amekupa kibali. Kuna wakati Mungu akikupa kibali utabaki peke yako, kwa sababu hakuna atakayeweza kuambatana na wewe kwa mifumo na njia ya utakatifu, kwa sababu yenyewe ni nyembamba. Yenyewe ni nyembamba, ina masharti mengi kupita mganga. Yenyewe ni nyembamba, imesonga sana, ina mambo mengi ya kujikana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka uwe na uelewa huo. Kama kujaza watu ni kukubaliwa na Mungu, basi akina Diamond, akina Messi, akina sio akina Ronaldo, sio akina nani, hao wanakuwa ni wamekubalika na Mungu kwa 100%, kwa sababu kiwango anachojaza watu kwenye mipira kinapita kwa kina Maposa, kinapita kina Kwani Musa, kinapita kina Jodevi, kinapita kina manabii wote tunaowajua wewe na waimbaji wote tunaowajua wewe wanaokubalika na watu wote, hao hawana uwezo wa kujaza umati wa watu kama ambavyo kina Ronaldo wanajaza, kama ambavyo kina Messi wanajaza. Nataka nikuhakikishie, si kila kukubalika, kujaza, kufuata na watu wengi ni tafsiri ya kwamba Mungu amekukubali. Angalia tabia za wanaokufuata, watu wa tabia gani? Angalia kadiri wanavyoendelea kukufuata mwaka baada ya mwaka, miezi baada ya miezi, wanageuka, wanafanana na huyo Mungu. Kama wanabaki vile vile na uovu, basi jua anayekupa wewe kibali ni shetani, kwa sababu shetani ukifurahisha na yeye hutoa kibali. Kama alivyomwambia Yesu, ukinisujudia tu mimi nitakupa fahari yote ya dunia, nitakupa wafuasi, nitakupa watu watakaokuwa wanakutukuza, ili kila mtu ajue kwamba wewe una Mungu. Lakini mwisho wa siku unalitaja tu jina la Mungu, Mungu hayupo. Unataja tu jina la Mungu, lakini wewe ni agent wangu. Unapotosha watu, unakokota maelfu ya watu, unapeleka kuzimu. Mimi shetani nitakupa mvuto na kibali kukubalika mbele za watu kwa kutumia jina la huyo Mungu Bwana Yesu. Mwisho wa siku utajaza umati wa watu. Nataka nikurudishe tena kwenye pointi yangu ya msingi. Huwezi kukubalika na Mungu ikiwa haujafanya tabia zile ambazo Mungu anazipenda. Umfurahishe Mungu kwa kiwango ambacho Mungu atasema sasa umenifurahisha na kupa kibali, ili watu wakufuate, wabadilishwe na wenyewe wafanane kama wewe. Mungu atoe watu tu wakufuate tu kama mambuzi, si mambo ya mwitu. No, Mungu anatoa watu wakufuate ili wale wanaokufuata wageuzwe na wenyewe wao wanakondoo. Mwisho wa siku ufalme wa Mungu ujae watu. Lakini hawa ambao wanafuata mitume, manabii, waimbaji maarufu, manabii maarufu, wanafuata na wafuasi wengi, matabia yao machafu, minguo ya hovyo, mwonekano mibaya katika jamii, hawana mfano wowote wala utukufu wa kimungu. Wewe jua wanaowapa hawa nguvu ya kukubalika na hii dunia ni mfalme wa dunia hii. Neema Kristo pamoja nawe, nikutakie wakati mwema. Amen.